Kwa hiyo kulikuwa na suala la vigae ambavyo vilitakiwa kuweka ili kuzuia kuvuja. Lakini kulikuwa na changamoto ya milango. Milango mitatu haikuwepo na mingine kuwepo ilikuwa inahitaji irekebishwe upya, ni mibovu. Kwa hiyo kazi ndio ilibidi ifanyike kwa sababu ilikuwa haikufanywa vizuri. Lakini kule ndani kuna eneo la amara na vyumba vingine ambavyo utaingia. Kulikuwa na tatizo hata milango yenyewe ukitaka kuifunga na kufungua ifanye kazi vizuri vile vyuma na ule uchomeaji na zile joint. Kwa hiyo ni kazi ambayo imebidi irekebishwe, na ndio maana muhusika aliyekuwa anasimamia hii alishachukuliwa hatua. In fact, baada ya hatua zote za kinidhamu za kawaida, kamati zilizohusika zilitoa ushauri aondolewe kazini. Kwa hiyo ameondolewa, lakini pia amekutwa na makosa mengine. Kwa tunavyozungumza sasa hivi yuko mahabusu kwa makosa mengine yanayohusu fedha. Kwa ni hatua ambazo zilikuwa zimechukuliwa. Tumeomba radhi polisi, nadhani tunamalizia waweze kuingia sasa, kwa sababu hawakufika wenyewe wahusika, na itabidi hiyo tendo liendelee, lakini kukaribisha tu uone ndani, na baada ya kutakuwa na mawili ya kusema. Mheshimiwa Mbunge, nadhani ndio hali ambayo iko. Ungejitambulisha labda kama ni mwenyeji ili ajue yuko na
Kwanza kuingia sehemu ya mapokezi ambapo tutakuwa tunakaribisha wageni tunaokuja kuwahudumia. Chumba ambacho tunakitumia kwa ajili ya askari kuhudumia kwa ajili ya upelelezi. Ndio. Huku nako kuna baadhi ya vyumba viwili ambapo kuna chumba kimoja hapa kitakuwa kinatumika kwa ajili ya dawati la jinsia. Chumba kimoja hiki hapa kitakuwa kinatumika kwa ajili ya dawati la jinsia.
Kwa mlango.
Huu mlango unatokea nje.
Kwa hiyo wanaokuja kwa huduma za dawati hawatapita kule.
Hawatapita kule, watapita hapa. Ndio.
Vipi marumaru
Ah, ndio, hapana. Chumba kwa ajili ama liko kule, ama liko kule.
Amara ziko huko.
Hii ni mahabusu.
Ah, chumba kwa ajili ya dawati la jinsia.
Eh?
Chumba kwa ajili ya dawati la jinsia, dawati la jinsia.
Ah, okay.
Ndio. Ndio tumekitenga.
Ninachokiona kuna shida kidogo. Sakafu ina cracks already.
Kwani hapa mwisho tunatakiwa kuweka kigae hapa.
Des. Des.
OCS.
Naam.
Mjenzi yuko hapa
Naona engineer yuko pale nje, engineer Nyakato yuko nje.
Des.
aliyejenga hapa.
Ngoja tumchukue tu.
Aje aone. Sisi tunaona shida.
Ngoja
Hii ni nyumba mpya. Sasa nyumba mpya tayari ina cracks namna hii.
Itabidi kuiwekea vigae.
Why?
Alafu inaisha hivi bila tiles chini.
Ngoja tupate Des anasemaje. Des Ndunguru, uko wapi? Uwe karibu kutoa maelezo. Hii finishing yake ni hivi au kuna vigae au mbona ina alligator grass? Yes.
Hapa hakuna marumaru.
Kwa hiyo itabidi kuweka hizi.
Kuna kuweka marumaru hapa.
Hapana.
Kwa nini sasa hii yenyewe ilianza kuwa na crack? Stability yake ipo.
Foundation iko vizuri, labda ni finishing.
Iko vizuri hapa ni crack.
Sawa, nadhani nimelichukua.
Yeah.
Tutafanya marekebisho tuweke vigae hapa.
Hapa ni hapa kwenye finishing.
Ah.
Yes, tutaweka vigae.
Na sio hapa peke yake, tangu huko tunaingia.
Ndio. Kwa hiyo tutaweka vigae
Hizi cracks hizi ndogo ndogo nimeziona tangu kule.
ambavyo vinavumilia sakafu iwekwe vizuri.
Alafu DG
OCS yuko wapi? OCS.
Niko hapa mheshimiwa.
Wewe ndio mtumiaji.
sakafu za siku hizi tiles
Wewe ndio beneficiary wa hili jengo.
Waliweka kama hivi.
Sasa unatakiwa defects hizi ndogo ndogo zote unazisema, usinyamaze.
uzione
Sawa sawa.
Utakayeathirika na mazingira mabaya ya kufanyia kazi ni wewe.
utakapoweka meza hapo zitaanza kudidimia.
Sawa?
Sawa sawa.
Unaweza kuwa unashukuru unafurahi tu nimepata jengo zuri zaidi ya lile pale, lakini hili linatakiwa liwe na kiwango kadri serikali inavyotaka.
Ndio.
Hapa kuna uchakachuaji.
Sawa sawa.
Hata kama hatuweki tiles, lakini sakafu hii ya simenti tupu ifike kwenye kiwango. Sawa sawa?
Haina shida.
Haya. Hii sakafu imereguliwa kwa. Haya, tuendelee
Karibu desk kuelezea.
Na hiki chumba tumekitenga kwa ajili ya mabadiliko.
Atakitumia kwa vipi kama ofisi?
Hapa ndio chumba cha kulala. Ndio.
Nilieleza kwamba kwa upande ule tulipata hiyo changamoto ya jengo lile kwa sababu ya usimamizi, mnaona unavyokwenda, lakini pia kwa kasi ambayo ilifanyika haikuwa sahihi. Nikazungumza kwamba kutokana na hiyo kuna hatua za nidhamu zimechukuliwa, lakini yako mambo mengine sasa hayo ni ya vyombo vinavyohusika. Wamemweka mahabusu na ana kesi ya kujibu ambayo inaandaliwa. Sasa hiyo ina nafasi yake. TPA kama mwajiri inafuata taratibu na sheria. Kuna kamati zinapitia mbalimbali, yako makosa yakiwemo haya ambayo ni ya uzembe, yanaweza kuwa ya kukosa uaminifu ambayo yalimchukulia kuondolewa kazini. Hiyo ndio nilikuwa nimesema upande wa TPA. Kwa nilifafanua, nadhani ni vizuri ikaandikwa sawa sawa. Sasa hilo la upande wa pili linahusu matatizo ambayo yamechunguzwa na vyombo vya dola ikiwemo PCCB. Na walishasemea, nadhani mlishawaona PCCB wamekuwa wakitoa taarifa kuhusu hiyo.
Vodacom tunakuambia shangwe shangwe na yani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshangwe tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.